Kwa hivyo nasema na wewe ya kwamba madhabahu ni kiunganishi, ni mlango. Madhabahu ni lango linalounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ndio maana Yakobo akasema katika Mwanzo 28 na mstari wa 17, mtu mmoja anaweza kusoma pale alipofika mahali alipopaita jina Beteli, na Biblia inasema aliona ngazi, mwanzo wake ardhi, alipoangalia vizuri mwisho wake imefika mbinguni. Amen. Akasema hakika mahali hapa ni lango la mbinguni. Biblia inasema mstari wa 17,
Mwanzo 28 mstari wa 17. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
akasema ndio panatisha kama nini, bila wasiwasi, bila hofu,
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
ni lango la mbinguni. Pale ambapo aliweka kichwa chake kwenye jiwe lile, ni lango la mbinguni. Maana ya kwamba ukisimama mahali hapo unaweza ukaingia. Lango ni kitu kinachomruhusu mtu aingie na kutoka. Haleluya. Ni kitu kinachomruhusu mtu aweze kuingia na aweze kutoka. Kwa hivi ukiwa katika madhabahu ya Bwana unaweza ukasimama patakatifu pa mbinguni. Mara nyingi huwa naomba nasema, kwa damu ya Yesu Kristo nipate nafasi kusimama patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Haleluya. Na hakika ninasimama. Na ukiweza ukaingia huko, ndiko utakapoweza kutoa amri na mambo yakatokea. Kwa sababu sasa unaamuru mambo katika ulimwengu wa roho, na wewe ukiwa katika ulimwengu wa roho. Huwezi ukaamuru mambo katika ulimwengu wa roho yatokee wakati wewe hauko kwenye ulimwengu wa roho, uko kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kila madhabahu ina lengo lake. Kila madhabahu ina nini? Ina lengo lake. Nyakati wa pili sura ya 6. Kila madhabahu ina lengo lake. Nyakati wa pili 6. Unaweza ukaandika mstari wa 12 mpaka wa 40. Mstari wa 12 mpaka wa 40. Lakini tusome mistari michache. 22, 23, 24. Tusome hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema utasoma kuanzia mstari wa ngapi? Wa 12 mpaka wa 40. Lakini nataka nikuonyesha kwamba kila madhabahu ina lengo. Msomaji, karibu mstari wa 22.
Biblia inasema, ikiwa mtu amemkosea mwenzake,
Biblia inasema ikiwa mtu amemkosea mwenzake, akitiwa kiapo, aapishwe.
akitiwa kiapo, aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu,
Ni hapa, akija kuapa wapi? Hapa.
hapa mbele ya madhabahu yako nyumbani humu, basi usikie mbinguni, ukatende, ukawahukumu watumwa wako, ukimlipiza mwovu, kumpatiliza
Ndio. Haleluya. Aya, taratibu. Kwanza Biblia inasema hapa ni mahala ambapo mtu akija kuomba anapewa haki. Anapewa nini? Haki.
haki.
Kwa huyu ni Sulemani. Endelea tu mstari wa 24. Huyu ni Sulemani anajenga madhabahu, alafu ananena kwamba madhabahu hii nini kitatokea hapa. Amen. Mstari wa 24.
Biblia inasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako
Ndiyo. Ndiyo. Kama wakija,
na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, Humu.
ndiyo, Nyumbani, mahali pale kwenye madhabahu, sio wakiwa shambani wanalima. Maana kuna mtu anaweza akasema tu sio lazima hata uje kanisani. Sio ofisini kwako, kwenye madhabahu ya Mungu. Haleluya. Ikiwa una vita, mstari wa 26,
Biblia inasema ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasayo waiendee, ukainyeshe mvua nchi yao.
Biblia inasema ndiyo. Ndiyo. Haleluya, haleluya. Unajua tunaposoma Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, nasema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba. Tunadhani ni kwamba haya maneno yanatoka kwa Mungu ama yalianzia kwa Mungu. Hayakuanzia kwa Mungu. Ni maneno ya Mungu lakini hayakuanzia kwa Mungu. Ameshayataja. Kama umesoma mstari wa 26, Sulemani ameyataja. Anachokifanya Yehova ni kuithibitisha ile madhabahu na yale ambayo Sulemani alitamka nini ile madhabahu itatenda. Hebu rudia tena mstari wa 26.
Biblia inasema ikiwa mbingu zimefungwa
Biblia inasema ikiwa mbingu zimefungwa,
hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo.
ndiyo.
Mstari wa 27, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watumwa wako.
Haleluya. Kwa hivi alijenga madhabahu na akanena kile ambacho anataka Bwana akifanya kitokee watu wakiingia.
Amen.
Kwa hiyo Nyakati wa Pili 7, tuanze kusoma mstari wa 12 mpaka wa 14. Utaona Mungu sasa anaikubali madhabahu na ana assent, anaweka muhuri ya yale yatakayotokea kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi nimekwisha tamka ya kwamba madhabahu hii ni nyumba ya makimbilio, nyumba ya ishara, nyumba ya miujiza, ilikwisha kuwa. Haleluya.